Mambo vipi mtazamaji wetu wa Neli TV? Bila shaka ubuheri wa afya. Moja ya tetesi ambazo zimekuwa zikisikika mtaani ni kwamba Yanga wasipomrudisha huyu watakuja kutafutana na kulaumiana. Huyu mwamba hapo katika picha mjongeo anaitwa Taibi Lograng. Huyu ndiye alikuwa fitness coach wa Young Africans ya Miguel Gamondi. Huyu jamaa amewahi kufundisha pale RS Berkane. Watu walipigishwa jaramba mpaka wakataka kuhama. Viongozi wa RS Berkane wakamwambia mjomba, shikilia hapo hapo, sema nao. Kweli matunda yalionekana na RS Berkane wakachukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Baada ya kuja Young Africans aliifanya vyema sana ile Yanga iliyomtoa jasho Sundown FC home and away, ilikuwa ni physicality iliyotengenezwa na Tabil Lagron. Fitness ya Young Africans Sport ilikuwa juu sana. Wachezaji walikuwa na uwezo wa kucheza dakika 120 bila kukata pumzi. Baada ya ujio wa Sead Ramovic, yeye alimkataa Taibi, hivyo kuja na kocha wake wa fitness Adnani Beholovic. Yanga hawakuachana na Taibi bali walimbadilishia kitengo tu. Taibi alianza kudili na wachezaji ambao wanafanya recovery ya injury huku akiwapa program za mazoezi Young Africans Princess na Yanga ya vijana ya under 20. Baada ya Ramovic kuondoka, kocha mpya Miloud Hamdi Official alimrejesha tena Taibi Lagron kama fitness coach na kazi yake ilionekana kama ilivyokuwa awali. Sasa kulikuwa kuna haja gani? Mwishoni mwa msimu mkataba wake uliisha, Yanga wakaamua kutokuendelea naye na kumleta Mkolia China ambaye alikuja na mzee wa miuno. Nimemkumbuka tu rafiki yangu Taibi, kipenzi cha wanayanga kwa muda wote. Ukiangalia Young Africans ina michezo migumu na katika kundi lao, kundi D katika group stage klabu bingwa barani Afrika, imekutana na vigogo wa bara la Afrika. Timu tatu zote zina viwango vya juu, intensity ya juu, ligi zao ni kubwa, ni hatari. Nani asiyejua National Al Ahly? Nani asiyejua FAR Rabat ya Morocco? JS Kabylie. Young Africans ina kibarua kigumu mbele ya Waarabu hao wa kutokea Misri, Morocco pamoja na Algeria. Tofauti na wapinzani wengine waliopangwa grupu lenye aueni kwa kuangalia kwa macho, lakini kabla mpira haujachezwa unaona ni namna gani yale majina yaliyoko katika grupu la Young Africans ni makubwa kiasi kwamba wengi wamekwisha kuanza kuikatia tamaa Young Africans. Lakini kumbuke kuwa Young Africans matarajio yao ilikuwa kutinga katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa namna nyingine malengo yao yametimia, lakini nini ambacho mashabiki wanahitaji ni kuona Young Africans ikiendelea juu zaidi, angalau ifike robo fainali klabu bingwa barani Afrika, na ndio hapo tuanze kuiombea ifike nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Neli TV. Tutakuwa tukikuletea update mbalimbali zinazoendelea katika soka la Tanzania pamoja na kimataifa, michuano mikubwa ya Afrika ambayo mwishoni mwa mwezi huu inakwenda kuanza kurindima. Mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sports.